Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika mambo ambayo kwamba aliyahimiza na akatueleza tuwe makini nayo ni suala zima la kuoa ama kuolewa. Kuna adabu zake, kuna njia zake. Miongoni mwa njia ambazo kwamba alizieleza na ndo adabu, akasema ni ikhtiyaru lmar'atu saliha, ni kumchagua mwanamke mwema. Si imefika ndoa wewe unaoa tu kile ulimpata njiani, kile ulimpata kwenye media, wewe unaoa tu. La, kuna ikhtiyaru lmar'atu saliha, kuchagua mwanamke mwema. Na ni maneno yake Mtume alayhi salatu wassalam, ukitaka kupata raha, ukitaka kuishi vizuri duniani ni uchague mwanamke mwema. Na ni hadithi ya Mtume anasema, ad-dunya mata'un wa khairu mataiha almar'atu saliha, dunia ni starehe, yani kila kilichoko ndani ya dunia ni starehe, lakini bora ya starehe ni kupata mwanamke mwema. Na mwanamke huyu Mtume amemweleza alama zake, atakuwa namna gani, ambazo tutakuja kuzieleza, na ni miongoni mwa adabu ambazo kwamba kwa anayetaka kuoa lazima azitizame. Wabillahi tawfiq.